Naam, barabara kabisa. Karibu katika kituo chako ili tuweze kufanya uchambuzi na udadisi kuhusiana na habari ambazo zimeweza tufikia katika meza zetu kwa siku ya leo. Tulikuwa tumefanya udadisi kitambo kidogo, tukafanya uchambuzi na tukaweza kubaini kwamba Emmanuel Nchimbi ambaye ni naibu wa rais wa nchi ya Tanzania pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni tajiri wake wana tatizo ambalo hawajaweza kulitatua, na tatizo hili limeweza kuzaa tatizo lingine kubwa zaidi. Tukirudi nyuma kidogo, mtazamaji, nikukumbushe, tumekuwa tukiona vita dhidi ya kanisa la Kikatoliki na wale ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu. Ukumbuke kwamba rais wa nchi ya Tanzania ni Muislamu, naibu wake wa rais ni Mkatoliki. Lakini matukio ambayo yametokea kwa siku chache ambazo zimeweza kupita ni kwamba Wakatoliki wamekuwa wakipigwa vita, na tumeona wale ambao ni waumini wa Kiislamu wakikiri wazi kwamba ni dhambi kutompiga Mkatoliki. Sijui kama unaelewa pale ambapo tunaelekea, kwamba rais ni Muislamu, kumekuwepo na vita dhidi ya Waislamu na Wakatoliki, hata baadhi ya wale ambao walionekana wakienda kuchochea kuondolewa kwa Padri Kitimba, wale ambao walisema ni Wakatoliki, mwishowe tulikuja baada ya kufanya uchambuzi tukagundua kwamba kulikuwa na Waislamu pale. Waislamu wanapiga Wakatoliki vita, rais wao ni Muislamu, naibu wa rais ni Mkatoliki, hivyo kwamba ni vita vya kisiasa. Sijui kama umelielewa, ni vita vya kisiasa vile ambavyo imeweza kubainika, na anayepigwa vita ni naibu wa rais ambaye ni Emmanuel Nchimbi. Imefikia pale ambapo sasa wanataka kummaliza kabisa Emmanuel Nchimbi, wanamtaka aondoke, lakini hila yeye aondoke. Ndiposa baada ya kuangalia suala hili kwa undani,
Dr. Nchimbi, kuwa makini tena. Dr. Nchimbi, kuwa makini tena. Samia anataka kukua yeye na Abduli. Samia na Abduli, nimeshaongea naongea tena. Kuwa makini sana. Ninajua katibu wako yuko pale Mzena. Amekimbizwa Mzena pale VIP, katibu wako yuko pale. Lakini wanakutaka ni wewe. Na ambacho naweza nikakwambia Mr. Nchimbi, usiende kutibiwa kwenye hospitali zao. Ukijisikia vibaya, kimbia kwenye hospitali tofauti. Na kama au nani, tunaomba Instagram yako iweke wazi, mtu ataweza kukutumia message. Nitakutumia message hospitali ambazo unaweza kwenda kutibiwa, na usiwaambie uko hospitali ipi. Pale Mzena ni hospitali yao ya mauaji. Mzena ni hospitali yao ya mauaji. Sasa basi, wanamtaka Mchengerwa ndio awe ambaye ni mkwe wake, wanamtaka Samia anamtaka Mchengerwa ndio awe makamu wa rais. So Mr. Nchimbi, naomba tena nikwambie, weka macho yako wazi, tembea na maiki yako, tembea na maji yako, hivyo viti vyako. Ukikuta vitu, hata ukiitwa kwamba kuna mkutano tunataka kukuhoji, hizo maiki achana nazo. Kitu atakacho kuandalia achana nacho. Kuwa mjanja. Tunajua we ni mtu ambaye uko sio hauko stupid. Kuwa mjanja zaidi Mr. Nchimbi. Wanakuijia tena na kutaka Samia akule nyama mbichi. Leo
imebainika kwamba maisha yake wa naibu rais iko hatarini.
Ni vizuri afahamu vyema kwamba maisha yake yamo hatarini, kwa sababu ukimwangalia waziri, kuna waziri ambaye saisi yumo hospitalini kwa sababu ya kupigwa vita pia na serikali. Tunamsihi Emmanuel Nchimbi, kuanzia leo pale ambapo utakuwa ukifanya mkutano uwe macho sana, kwa sababu huyu ni Abdul, huyu ni Samia Suluhu Hassan na Jakaya Kikwete wanakuwinda sana, kwa sababu wanataka uondoke. Wanahisi kwamba vile vita ambavyo rais anavipokea vinatoka kwako. Wananchi kuandamana, wananchi kulilia haki, wanaharakati kuandamana, hayo yote wanakiri kwamba ni vita vilivyopangwa kutoka kwako. Ndiposa sasa wamekupangia pia, wanataka kukuangamiza. Ndiposa tunakusihi kwamba kuna mambo ambayo unafaa uiangalie kwa uangalifu kwa siku zijazo hapo mbeleni. Cha kwanza, chakula ambacho utakuwa ukila, pahali ambapo utakuwa unakula chakula pia, hafla zako za kiserikali unafaa kuwa makini na yule aliye karibu nawe. Cha tatu, microphone ambazo utakuwa ukitumia, kwa sababu wanasiasa hutumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba wanamaliza mtu ambaye wanapigana naye. Na njia ambazo hutumia, cha kwanza ni kile ambacho unakila, pale ambapo unalala, mikrofoni ambazo unatumia pia zinaweza tumika kukukandamiza, kwa sababu kuna njia mingi ambazo ni politically wengi wameweza kuuawa ama kupoteza maisha yao. Cha nne ni kwamba hospitali, ukihisi kwamba una shida, ni vizuri ukuwe makinifu kwa zile hospitali ambazo unazienda, kwa sababu serikali inatumia vifaa hivi kama vyombo vya kuhakikisha kwamba umeweza kukamilishwa. Ndio maana tunakusihi ukuwe makinifu sana, kwa sababu nikikurudisha nyuma kidogo, Emmanuel Nchimbi, ni kwamba ukiangalia wale viongozi ambao walikuwa wanampinga Mama Samia Suluhu Hassan, hasa yule alikuwa katika masuala ya ndani, ambaye alikuwa anawasihi maafisa wa polisi wakuwe makinifu kwa jinsi ambavyo walikuwa waende kuwashika watu. Aliweza kuwakanya wasio wanaenda kama wezi. Wanapoenda kwa mtu, wawe wamewajibika kujieleza wamekuja kwa nia gani na kwa nini wanamshika mtu. Lakini baada ya kusema hayo, akakana pia mambo ya kutekwa. Baada ya kuyakana hayo hadharani, mwisho uliona kile ambacho kiliweza kutendeka. Aliweza kufutwa kazi, alitimuliwa. Kwako imekuwa ni vigumu kukutimua kwa sababu wewe ni naibu wa rais, na mbinu ni nyingi ambazo unapigwa, na tunajua unafahamu hilo kwa sababu wewe ni mtu mwerevu zaidi. Mbinu ni nyingi ambazo zitaweza kutumika ili kuhakikisha kwamba umeweza kutimuliwa. Mambo ya masuala ya kidini imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu wananchi wako macho, wameweza kushuhudia yale ambayo yanatendeka, na sasa wanatumia njia mbadala ya kuhakikisha kwamba sasa wamekukamilisha kabisa, wamekuondoa katika picture ili wamweke yule ambaye wanamtaka, yule ambaye anawasifu, yule ambao anasapoti kile ambacho wanakitaka. Lakini kama vile utakuwa ukiwapinga, haya basi ni vizuri ufahamu kwamba maisha yako yamo hatarini, na ni vyema uweze kujikinga na kujipanga mapema ili mambo kama haya yanapokuja iwe tayari ulikuwa ushakisha umejipanga. Kwa yale mambo matatu ambayo nimeweza kukuelezea manne, uwe makinifu kujilinda kisiasa, kwa sababu pale ambapo imefikia vita vikali vimetangazwa dhidi yako, vita vya kukuondoa. Na unafahamu vizuri kwamba Jakaya Kikwete wakiwa pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan na Abdul, hawa watu watatu ni hatari zaidi. Ni vyema ujikinge, ni vyema ukuwe makinifu, kwa sababu nchi ya Tanzania inahitaji viongozi ambao wako macho zaidi ili kukomboa maisha na nchi ya Tanzania.